Jambo mtazamaji, pia msikilizaji wetu wa The JoFa Media, ninawakaribisha kusikiliza matangazo yetu ya Ijumaa hii ya tarehe Machi 1 mwaka wa 2024. Ninayewakaribisha studioni bila shaka si mwingine bali ni mimi Molelwa Msekedide ninayesema karibuni. Tulioandalia leo ni kwamba hivi punde tu SADC kuingia uwanjani kufyeka adui, kulikoni? Kabla ya tuendelee na kuomba utoe mchango wako, gusa alama ya kengele kwa kujiunga nasi ukisubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Usikose kuacha komenti yako pia. Naam. Wamewasili mjini Goma wale majenerali ambao ni amiri jeshi wa vikosi vya wanamemba wa nchi za maendeleo kusini mwa Afrika SADC, na ambao vikosi vyao vyapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kupambana na adui wanaoyumbisha usalama wa wananchi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mkoani Kivu ya Kaskazini, ikifahamika jeshi la Rwanda kupitia M23. Wakuu hao wa majeshi ni kutoka Malawi, Afrika ya Kusini, Tanzania, Burundi, hata vile wenyeji Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hao walipokelewa na mkuu wa majeshi ya ardhini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Jenerali Fall Sikabwe, anayehusika na operesheni za kijeshi mkoani Kivu ya Kusini na Kaskazini. Mkuu wa vikosi vya SADC Meja Jenerali Monwabisi Dyakopu wa Afrika ya Kusini, wakikuweko maafisa wengine wanaochapa nao kazi pamoja, bila kumsahau gavana askari wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Peter Cirimwami Nkuba. Mazumuni ya ziara yao bila shaka siyo ingine bali ni kwa ajili ya mikakati ya kikazi. Ni vema tuangazie hapa kuwa kuwasili kwa wakuu hao wa majeshi ya wanamemba wa nchi za kusini mwa Afrika SADC kumetokea wakati vifaru vyao viwili viliweza kushambuliwa na kombora kutoka kambi za M23 kwenye milima ya Kihuli na kwenda kuanguka karibu na roundabout ya Sake eneo la Kamuronza na kupelekea watu kujeruhiwa, miongoni mwao mkiwemo askari kutoka taifa la Tanzania kama vile raia wazalendo. Hayo yametokea baada ya siku chache za utulivu maeneo hayo. Basi kufikia hapo sina cha ziada. Huo ndio utakuwa mwisho wa habari zetu kwa sasa. Ninachokuomba tafadhali, kabla uondoke, na kuomba usikose kujiunga nasi kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, ambao huo ndio mchango wako mkubwa kwetu. Usisahau vile vile kuacha komenti yako ili kesho tuje na kisindo kabisa. Mlikuwa nami Molelwa Msekedide na hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, kwaherini.